Niwakumbushe jambo moja, wazee nimewaona hapa. Mwaka 61 Mwalimu Nyerere wakati alipokuwa waziri mkuu wa Tanganyika kipindi kile alijiuzuru waziri mkuu, akatumia kipindi cha mwaka mzima kuzunguka nchi nzima kujenga umoja na mshikamano wa TANU, na ndio huo ambao umerithiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo umoja huo na mshikamano ndio ambao unakifanya Chama cha Mapinduzi kiendelee kuwa chama cha mfano katika taifa hili na kimataifa. Katika bara la Afrika vimebaki vyama vinne tu, vile ambavyo vilipigania uhuru na kuleta uhuru wa nchi zao, vyama vinne tu peke yake, vingine vyote havipo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mtandao wake. Kinaanzia kwa mabalozi, tunaita wenye viti wa mashina, kinakwenda kwenye matawi, kinakwenda kwenye kata, kinakwenda kwenye wilaya, kinakwenda kwenye mkoa, kinakwenda taifa. Wenzetu wengine hizo ngazi hawana, ndio maana hawana umoja na mshikamano. Alafu mimi nataka niwaambie, inawezekana huko kwa wapinzani kwa na watu wazuri. Tatizo ni miundo ya chama chao, vyama vyao. Tatizo ni miundo ya vyama vyao. Kwanza, akishachaguliwa mtu wa chama kingine, chama chake kinamwambia usiwasiliane na diwani, usiwasiliane na mbunge, usiwasiliane na rais. Tukikuta unawasiliana nao tunakufukuza. Sasa hapo mwapata maendeleo nao? Mwapata maendeleo? Alikuwepo Credo hapa Ipole, diwani wa Chadema hapa Ipole. Yule kijana alikuwa ni kijana mwenye akili nyingi, japokuwa alikuwa kwenye Chadema. Alikuwa akipata shida anachukua kitabu cha ilani ya uchaguzi, ananifuata ofisini, we bwana mbunge, mimi ni diwani, lazima nifanyie kazi kitabu hiki. Mara tatu alipomwona anakuja ofisini, wakatishia kumfuta wanachama pale Tabora. Nikamwambia kabla hawajakufuta rudi CCM. Akarudi CCM.
Makazi na waomeni na wasihi sana, chama cha upinzani, hakuna upinzani katika nchi hii, hakuna upinzani katika nchi hii, bali kuna wapiga kelele katika nchi hii. Ndugu zangu wana Makazi, Ukunda wameniagiza, wamesema watashangaa sana wana wa Makazi kama tarehe 27 mtafanya makosa, hamyaoni mafanikio ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hamyaoni mafanikio ya mwakilishi wake Mheshimiwa Mbunge Kakunda, hamyaoni mafanikio ya kata ya Ipole mwakilishi wake John Mbogo aliyofanya kwenye kata ya Ipole. Itakuwa ni watu wa ajabu sana kama mtakuwa hamyaoni mafanikio hayo. Ukunda tumekwisha maliza uchaguzi, sasa hivi tupo kwenye mikakati ya kupanga kuendelea kufanya kazi. Naamini na Makazi, kwa maelezo mafupi niliyowaeleza, mtafanya maamuzi magumu. Kura zote kwa Bwana Kiberenge.
Kina mama safi, kina mama moto moto. Mimi ndiyo Salma Muhammad Kayanda niliyetia nia ugombea wa kitongoji cha hapa mjini Makazi. Wa mama, wa baba, vijana wote, naombeni kura zenu kwa ridhaa yenu, mkinipa nitawatumikia. Asanteni.
Mimi nimesimama mbele yenu, kijana wenu, mnanifahamu. Naomba mnipe kula tarehe 27. Wa mama na wa baba, nipeni kula zenu. Asante.